Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya kama kawaida yetu. Jamani, TZ Fashion hatuboi wala hatupoi. Tunachokifanya ni kuwaleteeni mishono mizuri ambayo tunaiupload hapa kila siku. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, siku ya leo tutaweza kujionea mishono ambayo nimeweza kukuwekea, ni mishono mizuri na classic ambayo tutaweza kujifunza kwa pamoja jinsi ya kuweza kudesign mishono hii kwa staili yake. Kwa hiyo baki na mimi tuangalie mishono yetu mwanzo hadi mwisho, tuangalie designing mpya za mishono ambazo nimeweza kuwekea siku ya leo, kwa sababu siku ya leo tuna vitu hatari, tuna vitu konki ambavyo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Yaani kuna mixing mishono, lakini mishono mizuri sana ambayo unaweza kuvaa ukapendeza na pia ukatokea kwa sehemu yoyote ile na ukavutia sana. Tukianzia na mshono wetu wa kwanza ni huo hapo. Hiyo ni skirt na blouse, lakini ni simple. Yaani hiyo nguo jamani, mpendo wangu, imebaruzwa. Najua eh? Yaani kuna nguo ambazo hazihitaji mambo mengi, yani kudesign kwake kunahitaji vitu vichache sana. Kwa hiyo hizo ni nguo tu za kawaida simple. Haya, tukienda katika nguo hiyo hapo jamani, hicho kitambaa cha chini kinapatikana, ni kizuri na kina muonekano mzuri. Usifikirie kwamba kila nguo basi itakuwa ni special. Hapana mpendwa wangu, kuna aina nyingine za nguo zinakuwa zinashonwa, designer anashona, na nguo zote sikufiche, sio kwamba ni special. Nguo zote jamani zinashonwa, vitambaa vyote vinapatikana na vinashonwa. Msije mkafikiria kwamba basi mishono ni special kwamba hazishonwi. Hapana, hizi nguo jamani, watu wanakaa, wanakata, wanashona. Kuna mashine tofauti tofauti za kushona hizi nguo. Kuna aina nyingine za mashine zinakuwa hazipiti hizi nguo nyingine, kama mfano ukisema kwamba kuna mishono kama ya kitambaa kile cha elastiki kinavutika, ukiweka katika mashine ya butterfly huwa inaruka, yani inakuwa ina jump hivi, lakini mpaka utumie labda utumie karatasi kuweka ili iweze kustick vizuri. Lakini hizi nguo zote ambazo naonyesha hapa jamani, hizi ni nguo ni nzuri, zimedesigniwa na madesigner na ndio maana tukawaletea hapa. Msije mkafikiri kwamba hizi nguo jamani basi zitakuwa ni special. Hapana, sio special jamani, hizi nguo zimedesigniwa na hapa nipo kwa ajili ya kukuonyesha jinsi ya kuweza kudesign hizo nguo. Kwa designer tayari anaelewa, ila kama wewe ni fashion, jitahidi kuwa na mimi karibu, jitahidi kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, jitahidi usipitwe na video zetu ili uweze kugundua hivyo vitu ambavyo nitaweza kukuonyesha hapa. Umeona mpendwa wangu eh? Haya, twende sasa katika mishono yetu ambayo nimeweza kukuandalia na jinsi ya kuweza kudesign. Nitaonyeshana hapa jinsi ya kuweza kudesign mishono hii hapa. Kwa hiyo tuwe pamoja mpaka mwanzo hadi mwisho ili niweze kukuonyesha jinsi ya kudesign. Tukienda katika mshono huo hapo, huo mshono ni tight. Tight kuanzia kwenye kifua, tumbo na hipsi, mfupi. Hapo juu hivyo ni vitambaa viwili, ambapo kitambaa hivyo vinakuwa vinazungushwa. Yaani cha kipande cha juu kinakuwa hapa kwenye kifua kinakuwa kikubwa, alafu huko juu kinakuwa kidogo. Yaani kinafanya kama kukunjwa hivi, alafu ndio kinazungushwa, kinakuja kinapitishiwa, kinashonwa hapo kwenye kifua. Yaani kwenye tumbo hapo kinashonwa. Tayari umepata idea hapo. Tukienda katika mishono yetu mingine ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, tukienda na mshono wetu wa rangi nyekundu. Huu hapo jamani ni wa simple sana. Tayari yani hapo ni simple. Sketi ni ya tight, blouse juu hiyo ni top. Hapo tayari yani ni simple dresses ambazo nimeweka. Lakini pia kuna aina ya nguo kama hizi hapa. Hivi jamani ni vitambaa vizuri sana. Yaani vitambaa hivi mara nyingi huwa navitaga vitambaa za kizungu. Ukiangalia hata muonekano wake jamani, si unaona kama ni muonekano wa kizungu eh? Kwa hiyo mimi mwenyewe huwa naitaga hiyo vitambaa ni vya kizungu. Lakini pia tuna aina kama hiyo hapo ya nguo. Hicho hapo ni kitambaa ambacho juu unaweza kuweka koti kama hivyo. Inaweza ukadepend ukaweka kirefu au ukaweka fupi, ukaweka yani pants ama suruali ndefu.
Ni vile mwenyewe utakavyokuwa unataka. Hii vote mpendo wangu ni vitambaa vya kisasa ambavyo vimetoka. So umeona hapo hiyo simple dresses, lakini unaona hapo tumeweza kuwekea elastic ili tu kupata mvuto vizuri wa hiyo nguo ambayo tumeiweka hapo. Na pia kuna aina nyingine za nguo nimeweza kukuwekea mbele pamoja na nyuma, tukianzia na mshono huo hapo. Huo hapo ni muonekano wake wa nyuma, lakini pia una muonekano wake wa mbele kama hiyo hapo tunavyoiona, vitambaa vitatu hivyo vimekatwa, tuna mkanda, belti tumeweka hapo. Kwa hiyo hizi zote mpendo wangu ni nguo nzuri sana na zinavutia, hata ukiangalia jamani, nguo za heshima nzuri zinavutia sana. Kuna nyingine zimebaruzwa hapa, kuna nyingine ni nzuri. Tukienda hapo nimeweza kukuwekea mara mbili, kuna ile ya kwanza na hii hapa ya pili, ili tu upate idea nzuri sana. Kuna huo hapa ambao unaweza kuuchiana mbele au usichane, ni vile mfano kama wadera, lakini ni nzuri sana, hata muonekano wake jamani unapendeza sana. Kuna nyingine zinakuwa zina matobo tobo juu huko. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ utakuwa unajifunza vitu vingi sana. Unachotakiwa kukifanya tu mpendo wangu ni kuweka komenti yako hapo, kuniambia mshono gani unataka, au pia unaweka kama mishono yote umeifurahia, basi unaweza kuweka comment hapo ukaniambia kwamba mshono gani umeweza kufurahia zaidi wenye vikopakopa vingi. Kama umefurahia video yote, basi unaweza kuweka vikopakopa vingi, vimoto, chochote kile, ili kuashiria kwamba mishono ambayo nimeweka hapa yote ni mizuri kwako. Ni mizuri aisee, mishono ni ya kisasa kabisa. Tukiendelea mbele, kuna aina nyingine za mishono kama hizo tunavyoziona, sijui ni madera hayo, lakini ni mazuri jamani. Si unaona hata muonekano wake, dot dot kama hizo hapo, tunaona lesi huko juu mikononi. Ni gauni zuri sana, linapendeza manyama nje, lakini pia kuna nguo nyingine kama hizo ambazo tunaziona hapo, ni nzuri sana za kuvutia. Lakini pia kuna muonekano mwingine wa magauni kama haya ya heshima ya kistaarabu kama hivyo tunaona hapo. Kuna muonekano wake uko hivyo ambavyo tunavyoona hapo. Mkono mmoja ni mfupi, mkono mmoja ni mrefu. Muonekano wake aisee ni mzuri sana, unavutia. Tukienda hapa tunaona jamani, yani ni nzuri hizi nguo, zinapendeza sana. Yani unaweza ukavaa nguo hizi kwa muda wowote, wakati wowote, na ukapendeza na ukavutia sana na ukajiona kwamba uko comfortable, kwa sababu hizi nguo zote ni za heshima. Batiki zinazidi kutufokea kama hivyo tunavyoona hapo, batiki zinaendelea kutawala. Tukiendelea katika mishono yetu mingine, kuna aina za nyingine za mishono. Ni mizuri kusema la kweli. Hivyo mpendwa wangu, mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wananifuatilia, kwa wote ambao wana like na comment, wana share video zangu. Basi asanteni sana, Mungu awabariki. Endeleeni kunisupport, endeleeni kufuatilia video zangu kila ninapokuwa na upload video, maana na upload video za mishono ya kisasa kila siku, vipenzi vyangu. Kwa hiyo hautapitwa na video zetu pale utakapokuwa umesubscribe. Lakini pia vile vile unaweza ukatoa maoni na ushauri kwa chochote unachotaka TZ Fashion na kufanyia, unaweza ukaweka hapo chini na sisi moja kwa moja tutakufanyia kile ambacho utakachokuwa unakitaka. Kwa hiyo hii ndio mishono mizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza na muwe na wakati mwema. Bye.